Tunatumai kwamba yule ambaye alitekeleza uhayawani huo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Tuangazie makala ambayo unaienzi na kuihusudu mtazamaji, ambayo ni makala ya IfahamuChina, ambapo katika makala yetu kuhusu IfahamuChina, Zakia Peng anaeleza jinsi matumizi ya teknolojia za kisasa inavyoongeza ufanisi wa vitendeo kazi China.
Hujambo na karibu katika kipindi cha IfahamuChina. Mimi ni Zakia Peng. Katika miaka ya hivi karibuni, sekta ya uchukuzi ya China imeshuhudia mwelekeo wa kushangaza kuelekea uboreshaji wa matumizi ya teknolojia za kisasa, kuhimiza uvumbuzi na kuongeza ufanisi wa jumla. Katika mji wa Jiaxing mkoani Zhejiang, msingi wa gridi ya serikali ya shirika la umeme la Hejiang imeona ujumuishaji wa mitambo inayojiendesha. Mfanyakazi wa huko alisema hapo awali walihitaji wafanyakazi 18 kusimamia ghala moja, lakini sasa maghala matatu yanaweza kuendeshwa kwa ufanisi na timu ya watu 12. Ghala hilo limekuwa likifanya utafiti kwa ushirikiano kuhusu forklifts zisizo na dereva zinazotumia teknolojia ya 5G zilizo na kamera na vitambuzi na kuboresha utendaji wa vifaa na muunganisho wao kwenye mtandao wa muunganiko wa vitu. Katika kituo cha data kubwa cha mji wa Suining, kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan, skrini nyingi kubwa zinaonyesha njia za uwasilishaji na hali kwa wakati halisi wa vifurushi vya moja kwa moja kutokana na matumizi mkubwa ya vifaa vya teknolojia za kisasa. Kwa mujibu wa mfanyakazi wa kituo cha ugavi katika kituo kikuu cha data cha Suining, Bwana Liu Qing, kila gari lina mfumo wa GPS ambao unaruhusu ufuatiliaji wa kiotomatiki na ufuatiliaji wa hali ya kila agizio la usafirishaji, kutoa huduma bora zaidi na rahisi za usafirishaji. Mtaalam wamezingatia maendeleo thabiti ya sekta ya usafirishaji kwa kuboresha matumizi ya teknolojia ya akili bandia, wakitambua kuwa hali hii italeta kasi zaidi katika maendeleo ya sekta hiyo. Profesa Wang Shifu wa idara ya uhandisi wa ugavi kwenye kitivo cha usafirishaji cha chuo kikuu cha Beijing Jiaotong amesema uendelezaji wa matumizi ya vifaa vya akili bandia kutoka Januari hadi Mei mwaka huu limekuwa ni jukumu kubwa katika maendeleo ya jumla ya tasnia ya usafirishaji. Kampuni za usafirishaji na tasnia ya usafirishaji zimetumia idadi kubwa ya miundombinu ya kisasa na vifaa vya kiotomatiki ambavyo ufanisi wake umeboreshwa. Sekta ya vifaa vya kisasa ya China imedumisha ongezeko la haraka katika miezi mitano ya kwanza ya mwaka huu. Katika kipindi cha miezi mitano, thamani ya jumla ya mauzo ilifikia yuan trilioni 129.9, ongezeko la mwaka hadi mwaka la asilimia 4.5 ambalo lilikuwa asilimia 0.1 zaidi ya kiwango cha ukuaji wa miezi minne ya kwanza. Hasa mahitaji ya vifaa vya bidhaa za viwandani yaliendelea kukua kwa kasi na kuchangia asilimia 70 ya ukuaji wa jumla wa vifaa vya kijamii. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
To Zakia Peng, mtazamaji.